NATO inatakiwa kutambua kwamba iko kwenye vita na Russia. Hiyo ni kauli aliyoitoa Rais mstaafu wa Russia Dmitry Medvedev kuhusiana na vita inayoendelea kati ya Russia na Ukraine. Kwa mujibu wa Medvedev, mzozo kati ya Russia na Ukraine ungeweza kumalizika kwa haraka na kirahisi iwapo NATO ingejitambua na kutimiza wajibu wake kwa mataifa yote na sio kuikandamiza Russia na kuibeba kwenye mbeleko Ukraine. Akizungumza na televisheni ya Al Arabiya, Medvedev alisema kitendo cha baadhi ya wanachama wa NATO kama Marekani na Uingereza kuiruhusu Ukraine kutumia makombora ya masafa marefu dhidi ya Russia kimechochea hisia za Russia kujibu mapigo. Pia Medvedev, ambaye sasa anahudumu kama makamu mwenyekiti wa Baraza la Usalama la Russia, amesema uamuzi huo umeifanya NATO kuingia katika mzozo wa moja kwa moja na Russia. Ukraine iliishambulia Russia kwa kutumia makombora yanayotengenezwa na Marekani ya ATACMS na mfumo wa HIMARS ndio uliotumika, lakini pia ilitumia makombora ya Storm Shadow yanayotengenezwa nchini Uingereza. Uamuzi huo ulichochea moto na chuki kwa Vladimir Putin ambaye alijibu mapigo kwa kurusha makombora mapya ya masafa marefu maarufu kama Intermediate Ballistic Missile aliyoyapachika jina la Oreshnik. Makombora hayo yanaweza kwenda umbali wa hadi kilomita 1000. Russia ilijibu mapigo hayo kwa kurusha makombora ya Oreshnik katika eneo la viwanda la Ukraine katika mji wa Dnipropetrovsk maarufu kama Dnipro nchini humo. Siku ya Ijumaa, Ufaransa nayo ikaingia moja kwa moja katika vita hiyo kwa kusema wazi kwamba sasa Ukraine inaweza kutumia silaha ilizopewa na Ufaransa ikiwemo makombora ya masafa marefu ya Scalp-EG kuipiga Russia. Namnukuu, "Wanachama wa NATO wamejiingiza moja kwa moja katika huu mgogoro," alisema Medvedev akigusia mwendelezo wa vita hiyo. Rais huyo wa zamani alisema mataifa wanachama wa NATO yanapaswa kufahamu kwamba hivi sasa yanapigana vita yakiwa upande wa Ukraine na wako katika vita dhidi ya shirikisho hilo la Russia. Alisisitiza kuwa sio tu kwamba NATO wanaipatia Ukraine silaha, lakini pia wanaipatia misaada ya kifedha ili kuiwezesha kuendelea kuishambulia Russia ya Vladimir Putin. Alisema Moscow haitishiki na silaha na mifumo hiyo na inaamini haiwezi kujiendesha bila misaada na uwezeshaji kutoka mataifa ya Magharibi ambayo ndiyo yanayozitengeneza. Namnukuu, "Kutokana na mwenendo huo, niseme wazi kwamba vita hii inaweza isisitishwe kwa sababu imesababisha Russia kukimbilia matumizi ya silaha za nyuklia." Mwisho wa kunukuu, alisema kiongozi huyo, huku akisisitiza kuwa njia pekee ya kumaliza mzozo huo ni NATO kutochochea kwa kuipatia Ukraine misaada ya silaha na fedha. Namnukuu, "Kila mmoja ambaye anachochea vita hii, hususan NATO, Marekani na mataifa mengine, wanapaswa kujitafakari." Mwisho wa kunukuu, alionya kiongozi huyo. Alipotakiwa kufafanua kauli yake, Medvedev alisema uamuzi wa matumizi ya silaha za nyuklia nchini Russia unawezekana kwa kiasi kikubwa, japo alisema uwezekano wa kuyazuia pia upo wazi na Moscow isingetamani kuona ikilazimishwa kutumia nyuklia katika vita hiyo. Namnukuu tena, "Uongozi wa Russia hausimamiwi na vichaa," alisema Medvedev, huku akionya kwamba matumizi ya kugeukia nyuklia yalitokana na kubadilika kwa upepo wa vita baada ya Marekani, Uingereza na washirika wengine wa NATO kuchochea mzozo huo. Katika hatua nyingine, aliitaka NATO kuacha tabia ya kufadhili vita hiyo kwa kuipatia Ukraine silaha na mbinu za kivita, huku akisisitiza kuwa NATO isipofanya hivyo hakutokuwa na umwagikaji damu utakuwa ni endelevu, na endapo isipofanya hivyo basi umwagikaji damu wala mwendelezo wa mashambulizi hususan ya kutumia silaha za nyuklia hautokuwepo. Endelea kufuatilia Mwananchi Digital. Mimi naitwa Mgongo Kaitira.